Ya maono. Kitabu cha Mithali 23 mstari wa 7 anasema pasipo maono watu fanya nini? Hupotea. Maana yake nini? Ukichukua mpira wa maji, unapenda kutoa mfano huu. Ukichukua mpira wa maji ukautoboa toboa, maji yatakayofika kule mwisho yatakuwa manini? Machache. Bwana Yesu asifiwe. Maisha usipokuwa na mwongozo, usipokuwa na mwelekeo, maana yake utakuwa unaenda kushoto, kulia, unaenda mbele na nyuma, hujui unaenda wapi. Na ndio maana hata maisha ya mtu mmoja, maisha ya watu wote, lazima uwe na maono. Sasa jioni ya leo, kwa sababu ni ibada ya uponyaji, nataka ujue maana ya maono katika uponyaji, nguvu ya maono katika uponyaji. Mpendwa katika Bwana, lazima utambue kama umekuja jioni kanisani, kuna aina kubwa tatu za magonjwa ambayo Yesu Kristo anaponya. Sasa kumbuka, Bwana Yesu alitupa mamlaka juu ya nyoka na nge. Nyoka maana yake ni magonjwa. Nyoka maana yake ni mapepo na majini. Nge maana yake ni magonjwa, ndio maana anauma. Lakini pia nyoka anaweza kumaanisha ni dhambi na nge anaweza kumaanisha ni matatizo ya maisha. Lakini leo napenda tupate tafsiri ambayo ni nzuri zaidi. Nasema kwamba nyoka ni mapepo na nge ni magonjwa na maradhi. Kwa nini nasema hivyo? Kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa kwanza anasema akawaita wanafunzi wake 12, akawapa mamlaka ya kutoa mapepo wafukuze na kuponya kila namna ya magonjwa. Nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, na hakuna kitakachowashinda. Leo umepewa mamlaka ya kuweza kufukuza mapepo na kukanyaga nge ambao ni magonjwa kwa ajili ya kupona. Ndio maana tunafundisha katika huduma, na siku zote napenda niwakumbushe, mafuta kutumika kwa ajili ya uponyaji kuanzia sasa hivi, ila watu wanatumia vibaya. Nilikwambia kitabu cha Marko sura ya 6 mstari wa 13 nasema wazi kwamba wakaenda wakatoa mapepo mengi, pepo namkemea, lakini magonjwa wakawapaka mafuta wengi wakapona. Na hata kitabu cha Yakobo 5:13, 14 inasema kuna mgonjwa kwenu aje wazee wampake mafuta. Kwa sio kama ni kitu kipya. Na hata Bwana Yesu wakati anaenda kuteswa na anaenda kutiwa katika kaburi, Magdalena, Maria Magdalena, Mariam alimpaka mafuta ya nardo ambayo ni very expensive kwa ajili ya kumwandaa kwa ajili ya mateso na maumivu. Na tamani jioni leo utambue kuna aina kubwa tatu za magonjwa ambayo Bwana Yesu anataka usijue na kuweza kuponya. Aina ya kwanza ni dhambi. Dhambi ni ugonjwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu dhambi ni laana, na yeye atendaye dhambi hawezi kutimiliza makusudi ya Mungu. Lakini dhambi ni gharama ambayo Yesu alikuja kuilipa kwa ajili ya kutukomboa sisi kutoka kwenye maovu. Kwa dhambi kama dhambi ni ugonjwa. Mtu ambaye ana dhambi maana yake ametengana na Mungu. Mtu ambaye ana dhambi maana yake maisha yake yote yanatawaliwa na adui. Mtu ambaye ana dhambi maana yake hawezi kuona utukufu wa Mungu. Maana Biblia inasema kwamba tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu. Dhambi maana yake kukosa utakatifu. Sasa Yesu Kristo yuko tayari kuponya dhambi jioni leo. Ndio maana nasema jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Ndio maana mtumishi wa Mungu Yohana katika kitabu cha Yohana 1 mstari ule wa 7 mpaka wa 9 anasema ukisema hujatenda dhambi unajidanganya, lakini ukitubu na kuungama, yeye ni muaminifu na wa haki atusamehe dhambi zetu zote. Na ndio maana unapokuja kwenye ibada, hatua ya kwanza hakikisha moyo wako uko salama, kwa sababu kuna msamaha wa bure katika Kristo Yesu. Haina maana tutende dhambi kwa makusudi, lakini naomba nikwambie na nakuthibitishia, hakuna mwanadamu ambaye atende dhambi. Hiyo lazima uelewe. Kwa mawazo, kwa kusema, kwa kufikiri.
Na ndio maana unatakiwa kujitakasa kila siku. Damu ya Yesu yatutakasa, imetumalizia yote, ila napaswa kukiri kwa kinywa ili kuweza kuondolewa msamaha wa dhambi. Haina maana kwamba tunasema uendelee kutenda dhambi, lakini lazima utambue uhalisia kwamba tukisema hatujatenda dhambi tunajidanganya na kweli yake haimo ndani mwetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki na kutuondolea dhambi zetu zote. Ndio kazi ya Yesu. Kwa hiyo ni ugonjwa wa kwanza. Kwa naomba nikwambie, kuna watu wana dhambi ambayo imekuwa ni mzigo. Mathalan, dhambi ambazo zimeendana na laana. Nimekutana na watu ambao unaombea hakuna ngoma yendi. Nikawa na tafakari juzi, nikawa nasoma kitabu cha Kutoka cha mambo ya Walawi, cha Deuteronomy. Ni kitabu gani? Kiswahili chake? Kumbukumbu ya Torati. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaona kitu ambacho wakati mwingine kimekuwa ni kigumu. Tulikuwa nafanya maombi sehemu fulani, na ndipo Bwana akanionyesha kitu fulani cha tofauti. Ikabidi tuanze kazi upya ya kuweza kuondoa lile tatizo, kwa sababu ile ngoma ilikuwa unaiombea ngoma itoki. Yaani unatumia staili zote, mamlaka zote ulizonazo. Shughuli ikawa kubwa. Ndipo tukapata mafunuo na ndipo tukachukua hatua na Mungu akatusaidia. Bwana Yesu asifiwe.